Jaki,
Kurudisha kumbukumbu zinakuja zinatoka.
uko hai rafiki yangu.
Onana, oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali.
We, umemsikia anavyoongea?
Nimesema akachana nako kali na wewe. Mang'ania wa nini yule? Anakusaidia nini yule?
Eti mimi naenda Milembe?
Sasa unang'ana mtu kama yule kabisa unamsikiliza.
Mimi naenda Milembe?
Achana naye na wewe, mimi ndo nakwambia na wewe. Pana mtu wa kumsikiliza hapa ndugu yangu. Eh? Eti.
Kwani Milembe ndo wapi?
Milembe nikisema nikusimulie utafika mbali sana ndugu yangu. Tena utapandisha kichaa. Tena zaidi ya kichaa. Juu unaangalia nini sasa? Umeona sasa na wewe. Ninakwambia kila siku. Hebu twende bwana, twende bwana hospitalini bwana.
Kila kitu kina mwisho, oh. Yatafika mwisho, kila kitu kina mwisho. Oh. Yatafika ndoa ya vituko
Leo ndio siku yako ya kwanza kumuona jaji, ila naomba sana uwe mwelewa pale tukifika.
na machozi.
Sasa utakapofika, naomba ukae dakika 2, utakaa dakika 2, mimi nitausindikiza. Mimi sikufichi, sitaingia pale hospitalini moja kwa moja, maana nasikia wako naye hospitalini ndugu Alex.
Ah, hospitalini pale pale.
Sasa utakapofika
Ndiyo.
mimi nitapitiliza nikaonane na daktari mmoja pale anaitwa Kapapa.
Sawa sawa baba.
Nikionana naye wewe pale utaingia utawasalimia, unasikia?
Sawa sawa baba.
Twende.
Haya.
Ndoa ya dunia. Ona, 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 na, na. Ndoa ya dunia. Oh, oh, ona, na. Ndoa ya dunia. Machozi ona, ndoa ya dunia. Ona, na. Oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako
Kila siku mimi nakuelekeza huna akili wewe.
Sasa mimi ndo nakwambia sasa.
Eh?
Sasa mimi ndo nakwambia sasa.
Unaniambia nini sasa?
Sasa wewe kila siku nakwambia kwamba utakuwa mpole.
Ni mpole kiguni hapa nipoje na unanichukuliaje?
Hapo Jack umeumia, hapo Jack umeumia, itakuwa ni utakatibiwe. Mambo gani mbona unafanya nini? Hebu sikiliza kwanza. Simama kwanza sikiliza. Pale tunaenda kwenye zahanati. Kia.
Nini?
Hapa tunaenda kwenye zahanati hapa.
Ehe.
Utakuwa ukatibiwe na pale haitaki kelele kama kelele ambazo tunapigana kila siku.
Sasa kama na wagonjwa mimi wananihusu.
Sasa pale hapigai kelele.
Eh? Wewe mtu hata tunachelewa bana.
Hapigai kelele, kile ni kituo cha afya. Eh. Twende basi. Wewe.
Sasa kwa nini yani majibu yanakuja mara mbili? Huu ugonjwa ni aina gani huu?
Habari za leo kwanza.
Salamu.
Za kazi.
Salama kabisa.
Samahani dokta. Nimekuja na mgonjwa wangu.
Wewe nani mgonjwa?
Wewe tulia na wewe, nimekwambiaje njiani?
Ah, sawa.
Alafu wewe nimekwambiaje njiani?
Ah, sawa.
Unajisahaulisha? Dokta, samahani, hebu achana naye huyu. Hebu elewa mgonjwa, yaani tuseme ameumia sana mpaka unakuta muda mwingine anakuwa kama ni ndio hivyo, yani naomba nisamee uvumilie hivi hivi dokta. Dokta. Naomba tuvumilie hivi hivi kama unavyoelewa, mtu akiumia sana damu zikitoka sana kichwani anakuwa na mpungufu fulani hivi, naomba tuvumilie hivi hivi dokta.
Ah, hilo swala tuachie sisi. Mgonjwa kaa hapo. Wewe msubiri nje mara moja.
Haya sasa tunashukuru sana dokta.
Haya. Ah, we. Viatu viache hapo. Viache viatu hapo. Pole. Jikaze, jikaze baba.
Dr. Maria, nakuomba mara moja.
Be.
Kuna mgonjwa ameletwa hapa, naomba shughulika naye mama. Maana nina mambo mengi hapa.
Samahani kaka, vua sweta.
Eh?
Vua sweta.
Eh, washaanza wakina Alex wamekuwa wengi. Kwa hiyo nisipovua.
Vua tukutibu.
Eh. Haya. Haya, naweka wapi?
Nipe mimi.
Ulitunze.
Sawa. Ah, naomba ulale unyoshe miguu hivi.
Eh?
Lala, nyoshe miguu hivi.
Kwa hiyo nikikaa hivi siwezi kutibiwa.
Wewe kaka lala, unyoshe miguu hivi ili unanilia tuangalie.
Haya.
Haya.
Taratibu sasa.
Pole. Pole. Okay, kaka unaumwa nini? Ah, kaka unaumwa nini?
Kichwa kinaniuma sana yani.
Pole. Ehe.
Nesi, mimi kichwa kinaniuma sana yani.
Ah, unasumbuliwa na nini yani kiufupi?
Yaani usiku silali yani. Kichwa kinanisu eh.
Yaani kinauma sana. Sawa, naomba nikupime.
Onana, oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali. Ona,
Nesi, ndo napona? Eh?
Kuwa mtaratibu.
Niyo taratibu nauliza ndo napona au?
Kuwa mtaratibu kaka. Kaka wewe mkali.
Na mimi nataka kujua ndo napona.
Nimekwambia kuwa mtaratibu.
Ah.
Mbona majibu tena yanakuja tofauti jamani? Mbona majibu yanakuja hivi tena jamani?
Kaka tutoe kofia.
Sister, kichwa kinaniuma sana.
Na nilie utapona. Pole.
Ah ah ah. Ah.
Taratibu basi.
Ah.
Taratibu, pole. Kubwa hivi.
Ah.
We kaka, pole.
Yaani hapo ndo umeongeza maumivu tena.
Pole kaka, utapona.
Ah.
Pole.
Sasa kusema pole ndo napona.
Utapona taratibu basi.
Ah. Ah. Wait, sister.
Mbona kikoo kinakaribia na kuoza hiki? Muda mrefu hujaja hospitalini.
Ah ah.
Shida nini? Kikoo kinaoza hiki. Pole.
Ah ah ah.
Pole.
Kichwa kinauma.
Pole basi. Mkuu, mgonjwa wetu naona nampima vipimo vyote. Sipati majibu. Naona sio ni tatizo la kisaikolojia.
Matatizo ya kisaikolojia?
Ndiyo mkuu.
Nipe vipimo tuone.
Sawa.
Hebu kaa kwanza.
onana, oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali. Oh, na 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 na, ndoa ya dunia.
Hebu ndugu yangu, naomba uvumilie kidogo.
Mama! Mama! Mama!
Nimekufanya vibaya, moyo unaniuma sana, sio kusudi langu na isku na jambo, sikutarajia mimi nikuumize kiasi hiki. Oh, hivi uko mbali nami, nimekumisi sana, yatafika mwisho. Ona, kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika.
Chachi boy ndugu yangu. Ah, Chachi boy! Oh, Chachi boy!
Nakutafutia dunia nyingine Jackie.
Wakati nakushika kichwa umeona nini?
Yaani dokta, naona sura zinakuja zinapotea, yani.
Naamini kuna kitu kinakuja.
Sasa Cheusi, ni miezi mitatu sasa imepita. Nilikuwa kanisani.
Eh, baba.
Sasa kanipo kanisani, nikawa nimelala. Nikasikia asimame. Nikasimama ghafla kwa haraka haraka. Nikawa sielewi kinachoendelea pale. Mchungaji akasema mpigieni makofi. Nakuta tu watu wananipigia makofi. Nikawa nashangaa kwamba wananipigia makofi kwa sababu nilikuwa nimelala. Mchungaji akaniuliza, kijana, itakuwa lini tayari? Nikawa sielewi kinachoendelea pale. Nikajibu tu Jumatano. Mchungaji akasema jamani, mpigieni tena makofi, kijana ameshasema Jumatano. Kumbe mimi pale nikawa sielewi, nikasikia mchungaji akisema, haya, kijana amesema hicho kisema, vyombo vya milioni 6 vilivyokuwa navisema, kijana ameshajitokeza. Kwa hiyo mpigieni tena makofi. Kikweli nilishangaa sana.
Oh, na, na. Oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali.
Kuna nini mkuu?
Ni matibabu tu ya hapa na pale. Atarudi. Amezimia tu kwa muda.
Yatafika mwisho,
Anachelewa sana.
Kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika mwisho.
Hebu nipe maji hayo kwenye chupa.
Kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika ndoa ya vitu.
So unaona? Shika tuone. Hapo umeona nini tena? Ndio. Ndio. Ehe, sasa hivi umeona nini?
Sasa dokta, nimeona tukio ambalo nipo kanisani, alafu niliposikia simame, nikasimama. Sasa nashangaa watu ni wengi wamejaa. Na mchungaji akawa ananiuliza, kijana, lini itakuwa tayari? Nikamwambia Jumatano. Kumbe mimi sijui alijadili nini.
Afadhali.
Sasa nikasikia mchungaji akisema tulivyosema atakayetoa milioni 6, kijana ameshasimama. Sasa baada ya pale watu wakanipigia makofi. Sasa baada ya sijui kile kilichoendelea ni nini.
Afadhali. Nadhani tunaelekea huko.
Kodi.
Nimekufanya vibaya, moyo unaniuma sana, sio kusudi langu na isku na jambo, sikutarajia mimi nikuumize kiasi hiki.
Zinakuja zinatoka.
Uko hai rafiki yangu.
Yaani nilichokumbuka kama nilichokwambia ndio hicho cha kanisani hicho ndio.
Oh, haleluya, asante Mungu.
Eh?
Nifikiri nimekupoteza rafiki yangu, uko hai. Sana dokta kumponya rafiki yangu. Jack.
Huyu nani tena?
Asante Mungu. Uko salama ndugu yangu?
We, umesikia? Unamfahamu?
Huyo rafiki yangu dokta.
Umesikia? Umesikia? Huyu hapa hayupo sawa sawa. Bado anaendelea kuumwa. Kwa umesikia?
Si mzima? Ndio.
Huyu bado ni mgonjwa.
Ndio.
Na nachokuomba ongea naye kistaarabu, sawa?
Sawa sawa.
Kama mgonjwa ongea naye, yani usimletee maneno ya ukali ukali.
Sawa sawa.
Mimi nakuja niwakute basi.
Haya sawa.
Sawa.
Jack, pole sana ndugu yangu.
Asante.
Ila pia Jack, naomba unisamehe sana ndugu yangu, nisamehe sana. Nisamehe sana kwa nilichokufanya Jack.
Kwa nini nasema hivyo?
Ina maana kuwa umesahau kabisa yani Jack. Nisamehe sana.
Kwani wewe ni nani?
Mimi rafiki yako Chachi Boy.
Chachi Boy.
Nisamehe sana ndugu yangu kwa nilichokufanya ndugu yangu.
Chachi Boy.
Ndio.
Chachi Boy. Chachi Boy.
Nisamehe ndugu yangu.
We. We. Mbona nimekwambia huyu ni mgonjwa, ongea naye kistaarabu. Mbona mnashindwa ustaarabu hapa ofisini? Kwani mnafanya hivyo? Eh?
Jack, nisamehe sana ndugu yangu, nisamehe sana.
Hebu nenda, nenda bwana, nenda, nenda, nenda. Ah, samahani lakini. Vipi?
Pole ndugu yangu, pole.
We, nimesema rudi bwana, vipi? We. Kwani umeona nini?
Yaani huyu jamaa aliyekuja hapa, kuna tukio limekuja la kutisha, ndio maana nikapiga kelele, ila bado ni sikumbuki vizuri.
Eh. Hivi ili tukio itakuwa limefanywa na Church Boy eti?
Inawezekana, mbona analalamika?
Chachi Boy wapi? Mimi nasema tu linakuja tu tukio la Chachi Boy, ila kumbukumbu haziji vizuri.
Unajua huyu yule aliyekuja yule amesema naitwa Church Boy. Na huyu tena anasema Church Boy. Huoni kama kuna kitu hapa?
Hapo kuna jambo.
Na wazo hapa.
Wazo gani?
Naona huyu tumruhusu aende nyumbani.
Sawa.
Dokta, nyumbani kwani nimeshapona tayari?
Mpe fomu arudi nyumbani.
Sawa mkuu.
Mpe fomu.
Dokta, nimepona?
Kaka, naomba urudi nyumbani, utakuja kesho asubuhi.
Swali langu nimepona?
Utarudi asubuhi. Nasema utarudi asubuhi.
Sawa, narudi. Koti langu liko wapi na mzuri?
Sawa, ngoja nikuletee.
Ona Sir Alex alikuwa mbishi, nimwambia tusije, nimepona sasa. Narudi tena nyumbani sasa hizi tena. Tukuje kufanya nini sasa? Ah. Chani kwanza, lete kwanza. Ah, na kesho yenyewe nikiamua hata niweza nisirudi bwana. Yaani kichwa ndo kimezidi kuniuma.
Ingia.
Ingie. Ingie dokta.
Ndio.
Sawa dokta.
Haya.
Umeona sasa nikwambia tusije, nimepona sasa.
Umeongea maji mengi. Umeongea maji mengi.
Ah, wanasema rudi nyumbani nimepona.
Hebu sikiliza kwanza dokta. Samahani, ila hali yangu ya mgonjwa wangu inaendeleaje?
Sawa kaka, huyu mgonjwa wako hatujampa dawa yoyote. Natakiwa umtembeze kwa marafiki zake, anaweza akarudisha kumbukumbu.
Sawa dokta, lakini hapo sijakuelewa kidogo. Umesema nimrudishe kwa marafiki zake ambao walikuwa wanaongea naye zamani, anaweza kurudisha kumbukumbu. Hapo sijaelewa unamaanisha nini hapo dokta?
Marafiki zake wale wa karibu.
Ambao walikuwa wanaongea nao.
Ndiyo.
Sawa dokta, basi nitajaribu kufanya hivyo ulivyonielekeza.
Sawa.
Sasa naweza kaniruhusu niende naye mgonjwa wangu?
Wewe nenda naye.
Sawa, nashukuru sana. Oya.
We.
Nyanyuka tuende nyumbani.
We unaniumiza sasa.
Hebu nyanyuka tuende nyumbani.
Subiri sasa viatu sasa.
Hebu vaa viatu bana.
Wewe usishike viatu vyangu, tulie kwanza.
Shika njia nini? Hebu vaa viatu tuende bwana. Viatu penyewe kama samaki alafu naongea ongea.
We, acha shobo.
Alafu wewe nikwambia hiyo wakati nakuja huko. Hebu tuende nyumbani bana. Bwana, tena umevaa viatu.
Ndio maana nakwambiaga huna akili wewe.
Tena hana akili. Dokta. Basi kesho.
Wewe hem twende sasa wewe.
Haya kaka.
Hivyo una akili gani wewe?
Wewe twende.
Oh, na, na. Oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali. Oh, na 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 na, ndoa ya dunia.
Mama,
Abe mwanangu.
nikutana na mdogo wangu Doli hapo jana. Nisikitika sana, lakini moyoni nikawa nafurahi.
Ulikuwa nini mwanangu?
Nakumbuka tena mwambia Doli, nenda kwa mume wako. Mama alikuwa anapiga kelele, anafoka, lakini jana nimekutana naye hapo juu, anakimbia utafikiri anataka hata kupaa.
Hey, unasema wewe?
Nikamsimamisha, subiri mama, si nikamsimamisha.
Eh.
We Doli, unakimbilia wapi? Nasikia mamangu amekuja, mamangu amekuja, mamangu amekuja.
Ah, ah.
Wazo kuna sababu mtaki wewe. Niache, niache. Yaani kifupi yani. Kanisalimia na kunipita.
Eh.
Yaani hajataka kusikia habari yoyote ile.
Hebu subiri. Hebu subiri nikwambie Ima.
Na mama.
Doli amefurahi. Doli amechanganyikiwa. Alichokifanya jana?
Ehe.
Ameniacha hapa hapa. Mbio hizo. Kumwambia tu mume wako tumemkuta. Hey! Amechanganyikiwa amekimbia Doli. Amekimbia. Namuita we, amesahau na ndala hapa hapa. Mbio. Namwambia Doli rudi, mbona ulimkataa huyo mume? Hey, kwanza hajanisikiliza, ameniacha hapa hapa. Mbele. Nikasema mambo yamebadilika.
Mama, hebu tuliache hilo la Doli kwa sababu wao tunajua Mungu alishafungua milango, watarudiana tayari. Hivi mama, tuliache la kwa Doli. Hivi umesikia hapo la kwa mchungaji na mwinjilisti Eze?
Lipi tena?
Hey. Mama, mchungaji wetu yuko vizuri kiimani na kimaombi. Hey. Sikiza nikwambie mama. Mwinjilisti Eze akamuita mchungaji. Na alimuita kwenye mgahawa ambao wanauza na vinywaji humo humo. Alipomuita mchungaji kwenye mgahawa ule, akamuita na katibu
Tege.
Tege na kumuita pamoja na yote yaliyomo ni kwamba mchungaji azalilike, lakini Mungu si Asumani aliye mbinguni. Hey. Mama alilewa.
Nani?
Mwinjilisti Eze walimbeba kwenye bodaboda. Mama, maajabu yake mwinjilisti
Mwinjilisti huyu huyu?
Eze huyu akalewa yeye, wakambeba hadi nyumbani kwake.
Eze. Ile kijiji kina maajabu.
Mama, sijui alimbadilishia kinywaji hapo, hata mimi sielewi. Ila huyu mwinjilisti Eze huyu tamaa zinamponza mama yangu, kwa sababu mchungaji Kila atakakoitwa, atakakoalikwa, anemtuma ni nani?
Yes.
Ni mwinjilisti. Yawezekana mimi nikitafakari katika akili yangu mamangu, viposho anavyopewa pewa si lazima kabisa kwa mchungaji. Na tamaa zilimuingia.
Dunia hii imeisha mwanangu. Hivi tunaenda wapi? Na kanisa lile. Mambo ni mengi yanatokea, yani unaweza ukaacha hata kusali muda mwingine. Mbona mambo yamekuwa mengi?
Hapana mamangu, hii ni ndoa ya dunia. Ila kwa sasa natamani niende kwa mchungaji, maana toka tumetoka kwa Jaki kule sijaonana naye. Kwa naomba nikamuone nikajua hali yake naye.
Na
Uko wapi? Nimekuja nyumbani kwako sijakukuta.
nipo sheli ya Zoa, unaposhuka njia ya kwenda Majengo katikati hapa mkono wa kushoto.
Aha.
Nipo, utanikuta tu njiani, nyumbani nimetoka.
Uko salama lakini mchungaji?
Utanikuta tutaongea.
Haya, sawa.
Kwamba Eze yupo serious, anaweza kaniua eti. Yaani ndoto hiyo inamaanisha kwamba Eze anataka kuniua mazima. Kila ninapochungulia, da, Mungu nitetee kwa hili. Yaani kila ninapomwaza, mbona niliongea naye kwa wema, niliongea naye vizuri, nikasema Eze acha tabia mbaya. Sasa hii ndoto tena inajirudia, inaonekana hili jambo hajalikatia tamaa bado. Haiwezekani. Nimekaa naye kwa wema, ni jambo hajalikatia tamaa kabisa, na yupo serious. Nilikaa naye kwa wema, lakini huku nitafunga siku 3 nakaa huku huku hadi nipate ufumbuzi wa jambo hili.
Oh, na, na. Oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali.
Teseka sana wewe. Ni bora kabisa.
Oh, na, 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 na.
Jaki mzima. Eliza.
Chachi boy, vipi? Mbona leo una furaha sana?
Wewe ni haki ni fly tu moyoni mwangu leo hii jamani. Fly nilionayo.
Niambie hiyo furaha tusherekee wote.
Ndugu yangu, Jaki mzima rafiki yangu.
Nisikie kwamba Jaki ameumia, bora kama ni mzima Mungu amemsaidia.
Ndio we.
Na venye mlikuwa marafiki vile, ndio maana unatembea ni una furaha, yani una bashasha lote nakwambia.
Yani ni ndugu yangu yule, lazima ni fly.
Mungu mwema kwa kweli.
Ni kweli Mungu mwema, yani amenitoa mzigo ambao nilikuwa nao, yani mzigo mzito sana ndani ya moyo wangu kabisa. Yaani namshukuru Mungu sana kwa hilo. Jaki mzima wewe.
Mungu mwema kwa kweli. Ila kuna taarifa nilizisikia, wanasema alipigwa, ila sijajua sijui aliyempiga ni nani mpaka akafikia hatua hiyo. Hivi unaweza kuwa unaelewa aliyempiga ni nani? Maana anaonekana wanasema alipigwa sana. Mbona umebadilika? Wewe shemeji? Wewe mbona umebadilika? Nauliza sababu unaweza kuwa unamfahamu aliyempiga, maana yani alivyoumia vile, yani lazima kuna mtu kamfanyia vile, maana hawezi tu hivyo.
Hamna shemeji. Tu Mungu kuwa Jaki kapona, ni kumshukuru tu Mungu, ni hilo tu shemeji. Mimi nadhani tu tushukuru kuwa Mungu kamsaidia akapona, hilo ni kumshukuru tu Mungu kwa hilo sana.
Ni kweli, ila mimi nikajua kwa sababu wewe ni rafiki yako unaweza kuwa unaelewa kilichomtokea.
Shemeji, mimi nadhani kuna sehemu nilitaka kuwahi tu mara moja kwanza.
Na, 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 na. Ndoa ya dunia, ndoa ya dunia, ndoa ya dunia yatafika mwisho. Ona, kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika mwisho, kila kitu kina mwisho.
Dogo,
Naam blaza.
namshukuru Mungu shemeji yangu tulivyomkuta kwenye mili, nilivyomkuta yuko salama. Dogo,
Naam blaza.
vipi harakati zinasemaje?
Blaza ziko poa kabisa. Namshukuru Mungu.
Uonekani?
Nipo semaga tu ni hivi, ni namna ya kutafuta tafuta maisha blaza.
Dogo, nilikuwa natafuta mfanyakazi.
Naam blaza.
Vipi, unaweza kunisaidia kazi zangu?
Kazi gani hiyo blaza?
Nasikia wewe ni fundi na kuna watu niliwapa kazi zangu wanijengee nyumba yangu, lakini kila leo wananipiga chenga. Naomba nifanye kazi na wewe.
Blaza, ni kweli mimi ni fundi, lakini kuna changamoto ambazo zinanikabili blaza. Yaani sijui nifanyeje, lakini uzuri wewe una namba yangu.
Changamoto zinahusu nini? Zinahusu pesa au zinahusu nini?
Blaza. Ni mambo tu ya hapa na pale blaza, lakini tutafanya kazi.
Sawa mdogo wangu, sitaki nihangaike kama nilivyokuwa nahangaika na wale mafundi, kwa sababu saizi swala la shemeji yangu Jaki kwa hali niliyomkuta, nataka nipambane naye kwa hali na mali, hakikishe nimpeleke hospitalini au la, nijue nafanya njia gani ili awe sawa. Ndio maana nimekutafuta wewe, najua nikikuacha pale nitakuwa nimemwacha mtu sahihi sana kwenye kazi yangu, ili ninavyoendelea kushughulikia swala la Jaki. Sawa, naomba zingatia, nafanya haraka sana iwezekanavyo.
Sawa blaza. Sawa blaza, hilo limeisha. Lakini blaza, kuna jambo kidogo linanipa changamoto. Vipi kuhusu hali ya Jaki? Hivyo unaweza kuwa unajua mtu aliyemfanyia vile?
Kikweli mdogo wangu, bado nazidi kufanya uchunguzi, ila hakika nitambaini aliyefanya hili tukio.
Basi sawa blaza, hilo limeisha.
Sawa, zingatia nilichokuambia.
Yatafika mwisho, ona kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika mwisho, kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika ndoa ya vituko, umbea, uchawi. Ndoa ya dunia ina machozi, vituko na ugulia. Ndoa ya dunia.
Mchungaji, mchungaji.
Ah, Ima.
Naam.
Karibu.
Ah, asante.
Ah. Ima.
Naam mchungaji.
Umekuja ujificha huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji, mbona umekaa peke yako?
Na
Kwema kweli huko?
Ima, ya Mungu mengi.
Naam mchungaji.
Nikikwambia hapa ya Mungu mengi.
Naam mchungaji.
Kuna mabaya yanaendelea katika kanisa letu. Yaani kila nikichungulia nashindwa kuelewa. Mwinjilisti Eze kuna jambo amenifanyia ni gumu sana. Pengine hata nikiwasimulia sijui kama mna kifua.
Ya, mimi ni mwanaume.
Eze ni mwinjilisti,
Ndiyo mchungaji.
lakini anayoyafanya yananichanganya sana, kwamba sijua aliokoka kwa ajili ya maslahi au alimeokoka tu, yani ananichanganya sana. Ima, leo nataka nikuvumbulie siri. Eze ndiye aliyemuua mtoto wake wa kwanza.
Yesu wangu. Unasema
Ndiyo. Lengo apate kiti
cha nini?
cha uchungaji. Kilichosababisha nigundue kwamba ni yeye alimuua mtoto, siku ile tunazika mtoto pale, nilipiga simu ilikuwa haipatikani. Alipotoka kule anarudi, akaniita kwenye mgahawa, akanitega vinani vyake, yani alivijua yeye alivyoviweka kwenye kinywaji. Nikamwona wakati po kunifanyia hilo tukio. Nikaamua kumbadilishia kile kinywaji, nikachukua cha kwake, nikachukua cha kwangu, nikamwekea hivi.
Ni yeye akalewa.
Hakika Mungu ana nguvu mchungaji.
Tuna cha pili alichokifanya kilikuwa kibaya sana kiasi cha nikaona bora nimwite, nikutane naye niongee naye.
Ndiyo.
Nikamwita. Nilipomwita akakiri
Akakiri nini tena?
kwamba ni kweli amefanya mambo haya.
Yesu wangu.
Lakini alivyokiri, na usiku wa kuamkia leo nimemuota tena, ni kama ana picha yangu anaenda nao kwa mganga.
Shit.
Hasa nikakuta kama ameenda na picha ile kuniua kwa mganga, kumbe mambo yale ni kama hayakuishi. Sasa ile ni ndoto, hatuwezi kuamini kweli. Ndio maana nimekuja huku nikaamua nifunge, nije huku nifunge ili Mungu anipe nguvu ya kupambana na hili jambo, maana shetani yupo kazini.
Amina kubwa mchungaji.
Cha hilo tulinaliacha kwanza. Leo lingine yani ambalo limenivuruga hadi toka nimekaa hapa, yani nilikuwa sielewi. Stori moja nikikwambia hapa hutaamini.
Nini tena mchungaji?
Nimebeba haya mambo mengi kiasi cha kwamba hata ningekusimulia tunaweza tukamaliza wiki mbili. Nimekutana muda ule tumetoka kule mlimani, mnapoenda kukutana na Jaki kule, simu iliniita kwamba Chachiboy ananiita. Na ananiambia, ameniambia jambo gumu kulibeba, yani sielewi ni mimi ni nani, yani sielewi mimi ni nani na nini kinachoendelea kwenye akili yangu. Jaki alipotea, anarudi hana kumbukumbu.
Ndiyo.
Lakini nilipofika kule nimemkuta Chachiboy. Aliyempiga Jaki hadi kupoteza kumbukumbu ni Chachiboy.
Eh? Mchungaji unasema
Ndiyo.
Chachiboy huyu huyu
Chachiboy alikuwa analipiza kisasi. Eti ni kwa ajili ya kulipiza kisasi Jaki alipompa Leila mimba.
ndio akampiga shemeji yangu hivi?
Yaani nasema shetani yupo kazini.
Hapana, mchungaji hajakaa sawa.
Ndio maana nimesema yani sipati ufumbuzi, napambana na hili, nashindana na hili, napambana na hili, nashindana na hili. Ndio maana nimefika kipindi yani sielewi mimi ni nani, yani sielewi.
Hebu subiri kwanza mchungaji. Eliasi huyu huyu ambaye anajiita Chachiboy huyu mtumishi wa Mungu ndio aliyempiga shemeji yangu hivyo mpaka kupoteza kumbukumbu.
Hivi unajua ima shetani anapotaka kujiinua na Mungu ili ajitukuze, shetani hukutanisha na vitu vya maajabu kama hivyo. Chachiboy aliposhindwa saa hizi anajuta, ndio maana ameamua kutubu. Sasa leo hii Alex amempeleka zahanati.
Amempeleka nani zahanati? Jaki.
Ila nimesema Chachiboy akakutana na Jaki. Kwa hiyo sielewi kama amekutana au hawajakutana.
Mchungaji, mimi namtafuta mbaya wangu, kumbe ndio Chachiboy ndio mbaya wangu.
Sasa unakumbuka ile kauli niliyokuwa nakwambia siku zote kwamba Mungu wetu sio wa vita. Sasa tunakaa wote huku siku hizi tatu. Mpigie mkeo simu hapa, mwambie kwamba eti mchungaji amesema tunakaa polini siku tatu ili tuweze kulitatua hili jambo. Yaani yote haya tufanye maombi ambayo yawe ya pande zote ili kudhibiti huu uchafu wote unaoendelea. Yaani uchafu huu umefika kipindi na mimi umenichafua. Tujitahidi.
Mchungaji, hii kweli ndio ndoa ya dunia.
Ima, nimepambana na mambo mengi ambayo ningekuwa mtu wa kuteteleka ningekata tamaa zamani sana.
Naam.
Ndio maana hata hili nimeliona ni mapema sana kulitatua. Ndio maana nimesema hata kama mwinjilisti yupo kwa mganga muda huu tunapoongea wote, awe kwa nani, awe njiani, tumuombee naye aingie kwenye njia iliyonyooka, amfahamu Mungu wake halisi.
Mchungaji, mimi nilionyeshwa kwenye ulimwengu wa roho waganga watatu wamekufa, ila sijajua ilikuwa ina maana gani.
Tujitahidi sana kufumbua haya mafumbo, maana tupo kwenye wakati mgumu sana. Hapa nipo kutafuta plan nikutane na Jaki. Jaki nikutana naye natamani sana Mungu anionyeshe Jaki afunguke akili zirudi, aendelee kulea familia yake, aendelee kurudi kundini. Hivi vya dunia tayari imeshawachafua watu. Jaki amepitia wakati mgumu. Yaani wakati wa Jaki ule mdogo mdogo aliouanzisha ndio umetuchafua wote. Bwana saizi nani aliamini kwamba Mwinjilisti Hezekia yuko hivi?
Mchungaji, katika
Oh, na, na. Oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali. Oh, na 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 na. Ndoa ya dunia, ndoa ya dunia, ndoa ya dunia yatafika mwisho. Ona, kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika mwisho, kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika. Ndoa ya vituko, umbea, uchawi. Ndoa ya dunia ina machozi, vituko na ugulia. Ndoa ya dunia ukamwanzo, ona